Anayoongoza asilimia 60 mpaka 70 zote ni pesa za Waislamu, na wako Waislamu wamejiandaa sasa hivi kilo 2, kilo 3, kilo 1 na wengine na wengine na wengine wako na wako tayari, hawana wasiwasi. Suala la pili ambalo linahatarisha Waislamu na Uislamu, Waislamu misikiti imebinafsishwa, na hili nitalipigia kelele kila siku. Kwa nini misikiti inabinafsishwa Mombasa? Ukienda Nairobi, ukienda Nakuru, misikiti imebinafsishwa kwa nini? Haya, inabinafsishwaje? Imamu utamkuta amesoma dini miaka 20, amekaa Misri, amekaa Saudi Arabia, akija msikitini anakaliwa na komiti ya msikiti juu, chairman ambaye hakusoma hata dini ndio anamuongoza imamu. Nataka nikuulize wewe ndugu Muislamu, nikimalizia, kama una kampuni yako hapa ni ya electrician ama ni agriculture ama ni kampuni ya Superloaf, lazima utafute mtu ambaye amemaliza form 4, ana elimu na mambo ya bakery, ana elimu na mambo ya agriculture. Tena unamuuliza ulifanya kazi wapi kwanza wewe, ama mahali fulani ama wapi, recommendation letter, kisha ndo aajiriwe kazi. Maana yake wewe katika kazi zako za kawaida hutaki mtu mjinga asimamie kazi zako. Leo khiana tunayoifanya Waislamu wa Mombasa katika nyumba za Mungu hizi, aliyesoma elimu ya dini anakanyagwa na ambaye hakusoma. Kwa hivyo namkuta imamu kutoka Januari mpaka Disemba, mada zake ni mbili, utawadha na kuswali, hana mada nyingine. Kwa nini? Amewekwa jela, amefungiwa. Tena chama anamwambia imamu, kila Ijumaa hapo usizungumze swala la marungi hapo. Ukizungumza swala la marungi nitakufuta kazi hapo. Nini kubwa? Chairman huwa anachonga daily pale Florida. Kwa hivyo anaona hiyo mada ikiongelewa msikitini amelengwa yeye, kwa hivyo hataki imamu swala la mchango hapa, hatutaki hapa kabisa. Sasa Waislamu nakuambieni, wallahi wa bilahi wa tallahi, kwa hali hii inavyoendelea hii na misikiti ya Mungu inavyofanywa na maimamu wanavyodhalilishwa, walimu wa madrasa hawana hata mishahara, hakuna Muislamu hata mmoja ambaye ana mawazo ya kuita Waislamu wenzake na kujadiliana, jamani, Likoni kuna misikiti mingapi? Maimamu hawana mishahara, walimu wa madrasa hawana mishahara ya maana, muadhini hana mshahara, watapataje pesa za kuwatosha hawa waendeshe dini? Wapendwa Waislamu, mwalimu wa madrasa na imamu hawa ndio wanaosababisha dini hii kubaki. Wakiharibiwa hawa, wakivunjiwa heshima hawa, maana yake ni Uislamu mzima unavunjiwa adabu na heshima, na Waislamu wameridhika, wanaenda zao wakale. Jambo la masikitiko, Waislamu wapendwa, utakuta msikiti umejengwa milioni 80, imamu ameswalisha mshahara ni shilingi 8,000 kwa mwezi. Huyo anampa 8,000 ana uwezo wa kumpa hata laki, lakini kwa kusudi tu hataki kumpa, na masharti milioni 2 juu. Sasa nikuulizeni Waislamu wapendwa, hali hii mpaka lini? Tunaenda hivi mpaka lini? Jambo ambalo Uislamu tunatakiwa tufanye maendeleo kwa ajili ya Uislamu, tunachelewa kwa sababu tunachelewesha wenyewe. Halafu angalia la kusikitisha zaidi, tumegawanyana kimakundi sisi Waislamu mpaka ni aibu. Oh, huyu ni Answari Suna, huyu sijui ni Khurafi, huyu sijui vile. Mimi dhehebu langu ni la Imamu Hanbal. Huyo Imamu Hanbal hajawahi kusema hata siku moja kwamba madhehebu yangu mimi ni Imamu Ibn Hanbal, hajawahi kusema. Huyo Muhammad Abdul Wahabu hajawahi kusema madhehebu yangu mimi inaitwa Wahabi, hajawahi kusema. Haya tumeyaleta sisi haya, na hii tunagawanyana Waislamu wapendwa, na Uislamu ni umoja. Na zaidi ya hayo, mwelewe ya kwamba Allah anatusubiri tukaulizwe. Hakuna atakayeishi milele hapa. Nani aliyekuwa milionea hapa kama A.O. Bayusuf? Mnamjua pale Jomvu, alikuwa anategemewa na Umoja wa Mataifa kupeleka chakula kule Southern Sudan kwa John Garang. Yuko wapi Bayusuf? Alikuwa na trela 165 na trela moja inanunua mabasi manne. Siku Malakul Maut alivyomjia akabanwa Bayusuf kisawasawa. Malakul Maut hakujua kwamba Bayusuf kuna cheki bado hajasaini, roho iling'olewa. Bayusuf akabebwa, amezikwa pale Hola, mbele ya Gariseni kuna mji unaitwa Hola.
Mbele ya msikiti karibu na mto Tana, utamkuta Bayusufu pale, hajui kinachoingia wala kinachotoka. Kitakachomsaidia huko ni swala zake tano, sadaka aliyoitoa kwa ajili ya Allah ndio vitakavyomsaidia huko. Hatujakaa vizuri. Tahir Sheikh Saidi na yeye akakamatwa juzi juzi, tunamuita TSS. Alikuwa mzee mzuri sana, anapenda kheri. Alitembelewa na Malakul Moti akiwa South Africa, roho ikang'olewa na Malakul Moti. Hakujali kwamba TSS kuna cheki hajasaini, angoje kidogo. Roho iling'olewa, akabebwa na akaenda akazikwa. Kitakachomsaidia swala zake tano kwanza, kama kikapu cha thawabu, sadaka aliyoitoa kwa ajili ya Allah. Kama alikuwa ni bakhili, hapendi kutoa, ajue hiyo imekula kwake. Wapendwa Waislamu, maswahaba wote waliobashiriwa janna wakiwa hai hawakubashiriwa janna kwa sababu ya kuswali, walibashiriwa janna kwa sababu ya kutoa. Na Waislamu kutoa hawataki kabisa, wanataka nusura ya Mungu iwajie bila wao kunusuru dini ya Allah. Wapendwa Waislamu, angalieni hata uwanjani tunaposwali hapa, baadhi ya majamvi yenyewe ni ya kukodisha. Hapa panatakiwa majamvi ya Waislamu wenyewe, iwe hakuna mambo na kukodisha kodisha. Sasa gharama zitatoka wapi? Ni kwa Waislamu wenyewe. Waislamu wengi hawataki jambo la kutoa kabisa. Mungu anasema intansurullaha yansurukum, nusuru hii dini yangu na mimi nitawanusurieni mambo yenu. Ila Waislamu wa leo wanataka wanusuriwe wao, lakini kunusuru dini ya Allah hawataki. Tena hawataki kwa kusudi, si kwamba hela hawana, kwa kusudi tu. Hapa Waislamu wapendwa, tunataka gharama za kununua haya majamvi ya Mungu. Haya majamvi bado ni yenu, na majamvi na gharama inayohitajika hapa ni 100,100 kwa leo hii. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah, 100,100 zikipatikana leo hapa, hizo zinanunua majamvi karibu 8 mpaka 10 na kuendelea. Idi nyingine ikija, inakuwa sasa tunatangaza mchango wa jambo lingine la kuleta maendeleo kwa Waislamu. 100,000 ni kitu gani ndugu Muislamu kununua majamvi ya Mungu? Kitu gani? Kuna watu hapa wana pesa kama unga. Naomba Waislamu inshallah tuliojaliwa na Allah, manake hata wakati wa Mtume Waislamu walikuwa wengi, Waislamu walikuwa wachache, lakini Uislamu ulikwenda. Leo Waislamu tuko wengi, lakini ni kama povu la bahari, kama alivyoeleza Mtume sasa, miongoni mwa alama za Kiyama, Waislamu watakuja kuwa wengi, lakini wengi wao ni sawa na povu la bahari. Maanake wimbi likija wanaenda nalo, wakirudi wanarudi nalo. Likija wimbi la Krismasi Waislamu wako ndani, likija wimbi la Istamande wako ndani, yani Waislamu wasiojielewa. Naomba tusome Alam Nashraha, tumuombe Mwenyezi Mungu alainishe mioyo yetu. Anayeona akitoa hapa kwamba anaibiwa, basi akamate viatu vyake aende. Wewe kamata viatu vyako, wewe ondoka, nenda tu. Lakini anayejua mimi nikitoa hapa natoa hii na hii ndio akaunti yangu Allah ananiwekea, siku nikifariki ndio inaenda kunisaidia. Kule hakutumiki pesa hizi, ni utoe, Allah azibadilishe into form of thawabu, ndio zitakusaidia huko unakokwenda. Naomba tusome Alam Nashrah. Mwenyezi Mungu alainishe mioyo yetu, tuingie katika ibada hii ya kutoa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ya Rabbi, nimesimama katika uwanja wako mtukufu huu utafuta uwezo kwa ajili ya kununua majamvi ili ibada yako itekelezeke. Ya Allah, tunakuomba tuchagulie mujahidina wako ambao mioyo yao ni misafi, watakaosimama na kazi yako hii. Na wewe ya Rabbi, simama na afya zao, simama na familia zao, walinde wao na uwaondolee ukali wa maisha. Kama ni wafanya biashara, ya Rabbi, waletee wateja wengi kwenye biashara hizo, wape nyingi ili waweze kuinusuru dini yako ya Allah. Naomba inshallah taala nipate Waislamu 200, Waislamu 200 tu walioruzukiwa na 200. Naomba ulete shilingi 100 100 100 100 kwa ajili ya Allah. Waislamu 200. Kama uko hapa Muislamu umesikia tangazo hili kwamba kunahitajika majamvi, naomba kila Muislamu aliyeruzukiwa na Allah shilingi 100 tu, nyanyuka ulete kwa ajili ya Allah. Kwanza ameleta tena, ameleta 500 nzima na amesema potelea mbali.
Kwa ajili ya Allah, mimi Allah atanipa nyingi. Kaka wa kwanza ameleta wa 100, wa pili na hesabu Waislamu 200, watatu ameleta, wanne ameleta, ehe, mujahidina watano ameleta, wa sita yuko wapi ndugu Muislamu? Shilingi 100 barakallahu fikum, inakushinda shilingi 100 kutoa kwa ajili ya Allah, alafu miaka hiyo unaizuia, unakwenda kununua pakiti ya sigara. Barakallahu fikum wasawadaka. Kila aliyesikia tangazo hili na amebeba shilingi 100, naomba Muislamu uilete shilingi 100 hiyo. Wa alaikum salam. Wa tunachotaka ni laki nzima, lakini kwa sababu Waislamu ameshaendaenda, basi tupate chote shilingi 100 kwa ajili ya Allah. Ndugu Muislamu, wewe lete, zifanye kazi ya Allah. Barakallahu fikum wa zawadaka Allah. Alete shilingi 900 Sheikh. Namba ni 0710. Hiyo simu kwanza haina hata shilingi hiyo. Kama shekhe ni matatizo. 0710 84 39 89 84 39 89. Kila aliyesikia tangazo hili na Allah amemruzuku, naomba alete shilingi 100 peke yake. 0710 84 39 89 0710 84 39 89. Simu yangu ndio hiyo hapo, fungua hapo, toa hiyo. Barakallahu fikum. Ehe, toa hiyo flight mode hapo. Nilikuwa nimeweka flight mode kwa niaba ya swala. Inshallah kila Muislamu aliyesikia tangazo hili alete shilingi 100 pe. Barakallahu fikum wazawadaka Allahu rizqa. Wacheke ametoa 200. Shilingi 100 kwa ajili ya Allah. Ndugu Muislamu, wewe lete, lete, zifanye kazi ya Mungu. Mungu anataka nyinyi mfanye mambo yake na yeye akufanyieni yenu. Tuna mengi ya kufanyiwa na Allah. Kuna watu wanatakiwa waende Arabuni, pasipoti zimekwama. Wengine tuna makansa humu, kuna maalsas yasiyopona. Harakisha basi, intansurullaha yansurukum, nusuru dini ya Allah na wewe Allah atakunusuria mambo yako yote, kuanzia ugonjwa, matatizo, shida za vibarua, yote Allah atakusimamia. Barakallahu fikum. Shilingi 100 kwa ajili ya Allah, ndugu Muislamu wele 0710 84 39 89 0710 84 39 89 84 39 89. Barakallahu fikum wazawadaka Allahu rizqa wa taqwa. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Hata mimi ninayeongea pia Allah nilipe, nyinyi pia mnaotoa Allah akulipeni vile vile. Na wale ambao hawana Allah pia awazidishie na awape, madamu nia ya kutoa wako nayo, basi Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri na wataweza, na Allah atawafungulia neema. Shilingi 100 kwa ajili 0710 84 39 89 84 39 89. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri na Mwenyezi Mungu awafungulie neema sisi wote, na atukubalie somo yetu tulioifunga jana, na atukubalie ibada yetu hii ambayo tumeifanya hapa, na atusamehe makosa yetu yote. Japo lengo na nia ya kufunga siku ya jana ni kusamehewa madhambi ya mwaka mzima, lakini Allah tunamuomba atusamehe yote inshallah, ya mwaka na miaka mingine yote iliyopita inshallah taala. Barakallahu fikum wa zawadaka Allahu rizqa wa taqwa. Kwa haya machache ama mengi, Mwenyezi Mungu atufungulie neema. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wale ambao wamesikia tangazo hili, fikeni tafadhalini, usipite mpaka ufike hapo ubaki shilingi 100 tu kwa ajili ya Allah. Wewe weka, Mwenyezi Mungu atakufungulia kheri huko unakokwenda, atakuepusha na ajali za barabarani nyingi tu zimo humu, watu wanategewa majanga majanga mengi tu inshallah.